Kwanza nasema nashukuru, tunamshukuru Mungu kwa siku hii ya leo, na pia nishukuru waandishi, wanahabari wenzangu kwa kuweza kuja kunisapoti kwa siku ya leo. Sina kikubwa sana, lakini ni kikubwa kwa upande mwingine. Mimi Mboni Masimba, CEO wa kampuni Chocolate Princess Limited, waandaaji wa kipindi cha The Mboni Show na pia waandaaji wa event ambayo inaitwa Sauti ya Mwanamke. Sauti ya Mwanamke ni event ambayo tumeianza tangu 2016. Show yetu ya kwanza ilikuwa Mwanza, 2017 tukafanya Arusha, 2018 tukafanya Mbeya, 2019 sikuweza kufanya kwa sababu ya mambo yangu ya kifamilia. Kwa hiyo this 2020 tunafanya tena, tumerudi tena kwa kishindo, kwa nguvu sana. Tutakuwa Dodoma ambao ni siku ya tarehe 19 mwezi wa 12 2020 pale Royal Village. Kwa hiyo niko mimi na timu ambayo mara nyingi nashirikiana nayo. Niko na mamangu Khadija Kopa kwa upande mzima wa burudani. Nimefanya naye Mbeya na safari hii tunaenda wote Dodoma. Niko na anti yangu Sheha Illusion wa Love Touch Manjano, ni one of the motivation speakers ambaye anapendwa na ni kioo cha jamii kwa sababu amefanya vitu vingi, na yeye pia amezunguka nadhani mikoa mingi ya Tanzania kwa ajili ya kutafuta wasichana ambao waweze kujikimu wenyewe kwa swala zima la mambo ya urembo. Kwa hiyo nimefanya naye karibia mikoa miwili mitatu nadhani, na hii Dodoma tuko nao. Najua shughuli kama hii ya Sauti ya Mwanamke naifanyia Dodoma, umeona eh? Ni kosti, kuna gharama, lakini namshukuru Mungu niko na wadhamini wangu ambao ni wakubwa, wameweza kufanikisha kwa namna moja ama nyingine sisi Sauti ya Mwanamke tuweze kutoka Dar na kwenda Dodoma. Tuna motivation speakers tofauti tofauti. Nitakuwa na Share Illusion, nitakuwa na Pendo Kiando kutoka Mbeya, nitakuwa na Sela Jeremia, Mama Victor, nitakuwa na Salome Furniture ambaye yuko kule kule Dodoma, nitakuwa na Mwasu Mavere, huu ni driver wa bajaji lakini yuko kule kule Dodoma, na pia tutakuwa na Shilole, leo amepata udhuru kwa hiyo hatukuweza kuwa naye kwenye press, naye ni mmoja wa motivation speakers wetu. Kwenye upande wa entertainment, mama yetu Khadija Kopa tutakuwa naye. Na unajua wanawake tunapokutana bwana, tuna mambo yetu lazima tuongee, mambo ya kumtengea chai mume na nini. Kwa hiyo atakuwepo Bi Fatma, atakuwepo na Bi Chau. Naomba nitambulishe wadhamini wetu ambao tuko nao kwenye Sauti ya Mwanamke. Dada yangu Irene kutoka Absa Bank, kaka yangu Mohamed Kamilangwa kutoka Silent Ocean, kaka yangu Besti kutoka CFM. Kwa hiyo ndio hicho ambacho leo nimeamua niwaite na wao waweze kuzungumza maneno mawili matatu, kwa nini Mboni, kwa nini Sauti ya Mwanamke.
Nadhani mimi sina haja ya kusema maneno mengi kwa sababu mimi kule ni mshereheshaji, mburudishaji. Na unanijua mimi tena kwa wanawake wenzangu, sikwambii kina baba na waburudisha, sikwambii wanawake wenzangu. Maana yake sichagui, si kijana, si mzee, mimi wote na uwezo wa kuwaburudisha. Kwa hiyo lazima mnapokuwa na kitu mnazungumza na nini la kuburudisha muhimu. Sanaa ni kitu kimoja ambacho kinafanya watu kuweka akili zao vizuri, kusikiliza maneno yetu yapate kutuingia, maana sisi vile vile wasanii wengine tunapokwenda pale tunapata pia faida tunapata faida ya kuweza kujiendeleza zaidi. Maanake sasa hivi huwezi kutegemea kuimba tu. Kuna mambo mengine lazima usome na wewe kwa wenzio. Kwa hiyo mimi najulikana ni mburudishaji. Mimi mwanamke bwana, taipu yangu arke girl professor na King Astina dono adono. Kwa mimi pale kazi yangu ni hiyo.
Kudonoa donoa.
Mimi ndo mwenyewe bwana, nimejipanga kila idara. Kamda unaponiona popote niingiapo, heshima inatawala. Asanteni.
Habari za asubuhi.
Kwa jina naitwa Irene Sengati Giatas, ni mmoja wa viongozi katika benki ya Absa Tanzania. Tumebadilisha jina letu mwanzoni mwa mwaka huu, wengi mtakuwa bado mnalikumbuka kama Barclays, lakini sasa tunaitwa Absa. Sisi tunashukuru kupata nafasi hii ya kuwa sponsors au tunaita wadhamini kwa tukio kama hili. Kwetu sisi tunafurahi kupata nafasi kwa sababu tofauti. Kwanza kama benki yote tukiwa Tanzania, lakini pia kutoka kwa kampuni mama iliyoko South Africa, swala la mwanamke na jinsi ya kumwendeleza kwetu ni na kipaumbele sana, na pia tuna programs nyingi benki ambazo tunazifanya za kuweza kusimamia hilo swala, na ndio maana tulivyoona hii nafasi tukasema tujihusishe na sisi tuweze kuchangia katika jinsi ya kumkuza mwanamke. Benki yetu ina lengo letu kubwa, tunasema ni kuweza kufanikisha mipango au malengo ya watu. Kwa kizungu tuna msemo unasema bringing possibilities to life, kwamba kama mtu amewaza kuwaza chochote au amefikiria jambo ambalo anaona anaweza kulifanya, yetu kubwa ni kujaribu kumsaidia, kumwezesha kulifanya hilo. Sasa kwa swala la wanawake, hiyo ipo sana. Wako wengi ambao wana mawazo mazuri, lakini labda hawajapata nafasi au hawajapata mtu wa kuwainua na kuwasaidia. Sisi kama benki tuko hivyo, tunapenda kupata nafasi hizo, na ndio maana ukiangalia hata hapa tumependa kuchangia na kuwepo pamoja na Mboni na kampuni yake kwa ujumla na sponsors wengine kulichangia hili.
Lagwa ni mwakilishi wa kampuni ya Silent Ocean iliyopo China na Dubai. Tuna kampuni yetu inaitwa Kilimanjaro Star Cargo. Tunafanya shughuli za usafirishaji wa bidhaa kutoka China kuleta hapa Tanzania kwa wajasiriamali na viwanda na watu mbalimbali. Tupo katika kushirikiana na Chocolate Princess, Sister Mboni na wakina mama katika tukio lake hili litakalofanyika tarehe 19 pale Dodoma, kuwakusanyisha wakina dada na wakina mama kwa ajili ya kuhamasishana. Sisi tunaamini kwamba kama alivyosema Mheshimiwa Rais, anataka azalishe mabilionea wengi. Sasa sisi katika kampuni yetu tunaona wakina mama wengi wana struggle, wanafanya biashara mbalimbali. Kupitia Silent Ocean huwa tunarahisisha kuwasaidia na kuhakikisha kwamba wana prosper katika biashara.
Waandishi wa habari, habari za asubuhi. Nashukuru sana, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa fursa hii, na namshukuru sana mdogo wangu Mboni. Nimekuwa namuona tangu anakuwa na kuanzisha hii platform ya Sauti ya Mwanamke. Kwa kweli ni jukwaa zuri sana na kuwawezesha, na amegusa maisha ya wanawake wengi nchini. Nimekuwa naye tangu anapoanza na kipindi chote tunazunguka naye mikoani katika kutoa inspiration kwa wanawake wenzangu. Nimeona jinsi gani kwenye peji yake na wengine physically wanakuja kutoa ushuhuda jinsi gani Sauti ya Mwanamke imewagusa. Kwa mwaka huu mjini Dodoma tuna theme ya nini ni mwanamke kujiamini. Kama mnavyojua, mimi nikiwa mjasiriamali, wanawake wengi hasa wafanyabiashara hata wanaume tumekata tamaa kutokana na corona, na mwaka huu umekuwa na mitikiso mingi sana kwenye biashara. Kwa hiyo wanawake wenzangu Dodoma, naomba mjitokeze, mje msikilize katika yale utakayopata pale, pengine moja itakusaidia katika kuanza mwaka vizuri, na unaweza ukakabiliana na changamoto zote tunazopitia sisi wajasiriamali.
Kama ambavyo tumetambulishwa mwanzo, mimi kwa jina naitwa Bestin Tukamazina. Mimi ni mkurugenzi wa radio ya CFM ambayo iko Dodoma na sisi ndio wenyeji wa shughuli yote hii. Labda niseme tu kwanza kilichotugusa sisi kama CFM ni jambo moja kubwa. Kwanza tujiangalie ile theme yenyewe ya event. Ukisoma inasema sauti ya mwanamke ni sauti ya jamii, ipe nafasi kwa maendeleo. Sisi kama radio na sisi tuna mikakati mikubwa sana katika kuwezesha mtoto wa kike. Tuna sera ambayo tumejiwekea pale ndani ambayo inataka kuleta maendeleo au kuleta ukombozi kwa mtoto wa kike katika mambo mawili. Kwanza ni kifikra, lakini pili katika mambo ya uchumi. Kwa hiyo tuliona sisi tuna fit vizuri sana katika hii event, na labda niseme tumeshaanza sisi Dodoma.
Tuna cover ile Central Zone yote, ni Dodoma, Singida pamoja na Manyara, na kuna shida kubwa sana kule ambayo nadhani wengi mnaijua. Kuna shida ya ukeketaji kwa mtoto wa kike pamoja na mimba za utotoni. Kwa hiyo na sisi tuna zoezi ambalo tumeshalianza, tutakuwa tuna event yetu nafikiri mwezi wa pili katikati, ambayo pia nadhani dada yangu pale Mboni tutashirikiana pamoja kuona jinsi gani ambavyo tunaweza kumsaidia mtoto wa kike.